Karibu tena katika sehemu hii. Sehemu hii leo tunaangazia isimu jamii. Isimu jamii ni swali la mwisho katika karatasi ya pili. Katika isimu jamii tutakuwa tunaangazia mambo muhimu ambayo yafaa kuyazingatia unapoangazia maswali ya isimu jamii na unapofanya udurusu wa isimu jamii kiujumla. Isimu jamii, sharti mwanafunzi mambo yafuatayo, uzingatie mambo yafuatayo. Kwamba moja, yafaa mwanafunzi uelewe maana ya istilahi mbalimbali katika isimu jamii. Bila shaka maelezo ya isimu jamii, maana ya isimu jamii sharti tuiangazie. Isimu jamii tunaiangazia kama taaluma ambayo inashughulikia lugha na jamii. Inaangazia jinsi uhusiano uliopo kati ya lugha na jamii, jinsi wanajamii wanatumia lugha katika mazingira mbalimbali. Hivyo ni sharti tuangazie istilahi za isimu jamii, kisha ni lazima utujue, tuelewe isimu hii inamaanisha, istilahi hii inamaanisha nini, kwa sababu tuna istilahi nyingi katika isimu jamii ambazo huwachanganya wanafunzi. Hivyo leo tutaangazia istilahi za isimu jamii, kisha vile vile tutakuwa tunaangalia mada mbalimbali ambazo mwanafunzi yafaa uzishike katika sehemu hii ya isimu jamii. Moja tutakuwa tunaangalia maana ya lugha katika isimu jamii. Lugha ni mfumo wa sauti nasibu ambazo zinatumiwa na wanadamu katika mawasiliano. Hiyo ndiyo maana ya lugha, kwamba ni mfumo wa sauti nasibu ambazo zinatumiwa na wanadamu katika mawasiliano. Na lugha ina sifa zake. Hivyo kiufupi nitaangazia sifa za lugha katika isimu jamii. Lugha, sifa ya kwanza, lugha hukua na vile vile lugha hufa, kwamba wanajamii wanapoendelea kuitumia lugha huwa wanaipatia msamiati mpya, lugha huwa inapata msamiati mpya, na jinsi wanavyoendelea kuitumia ndivyo lugha hupanuka. Na lugha ina uwezo wa kukua na vile vile inaweza kufa. Hivyo tuna misamiati mipya ambayo inaibuka. Lugha vile vile hubadilika kutegemea na mazingira na aina ya tukio na wakati. Hivyo lugha hubadilika. Baada ya muda mfupi, iwapo tuna mambo ambayo yatabadilika katika mazingira, vile vile lugha itabadilika. Kwamba leo tuna msamiati ambao umetumika katika lugha hii, kesho yake tuna msamiati mpya ambao utaibuka katika lugha. Na vile vile kila lugha ina sifa zake. Hivyo kila lugha ina sifa zake. Hamna vile vile lugha ambayo ni bora kuliko lugha nyingine. Hizo ni baadhi ya sifa za lugha. Na mwanafunzi ukiulizwa sifa za lugha, basi ni vizuri uweze kuzielewa kiupana. Na tuna sifa moja ambayo inasema kwamba lugha hufa na lugha hukua. Mwanafunzi afaa uelewe sababu za lugha kufa. Ni sababu zipi ambazo zinafanya lugha kufa? Moja, lugha inaweza kufa kwa sababu ya sababu za kiuchumi, kwamba watu huishi katika miji na kuacha zile lugha zao. Iwapo mtu atahama aende katika mji ambao wanapata watu ambao wanatumia lugha tofauti, kuhamia mijini kutafanya lugha ile ya kwanza ambayo alikuwa anaijua ama yafaa itumie ififie na haitakuwepo. Vile vile tuna idadi ndogo ya wazungumzaji wa lugha, ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza ifanya lugha ififie ama ife. Ndoa mseto vile vile zimechangia lugha kufa, kwamba watu wanapopatana, mtu kutoka jamii moja anapopatana na mtu kutoka jamii ile nyingine, wanaisahau ile lugha yao ya kwanza. Vile vile mielekeo ya watu. Watu wanapoipendelea lugha moja na kuipuuza ile lugha nyingine, ile ambayo imepuuzwa bila shaka itaangamia. Na tuna sababu za kisiasa kwamba lugha moja hupendelewa kuliko lugha nyingine, na hili huichangia lugha ile nyingine kufa. Na mwanafunzi vile vile unaweza ulizwa kuhusu umuhimu wa lugha. Umuhimu wa lugha, angazia yale mambo ambayo yanatusaidia, kwa sababu ni mbona tutumie lugha. Moja, lugha huweza kutekeleza majukumu mbalimbali kama vile katika jamii. Vile vile tuna lugha rasmi, lugha ya kitaifa, lugha ya kimataifa. Lugha hutumika katika, lugha kama Kiswahili hutumika katika shughuli rasmi kama vile afisini, bungeni na kadhalika. Lugha ni chombo cha mawasiliano. Tunaitumia, binadamu huitumia kuwasiliana. Lugha tunaitumia kufunza darasani. Vile vile, lugha yaweza kuwa kiwakilishi cha utamaduni wa watu. Lugha na utamaduni ni kitu kimoja. Tunapata utamaduni wa watu kupitia lugha.
Vile vile lugha ina uwezo wa kuhimiza uzalendo miongoni mwa watu na kadhalika. Hoja ni nyingi, hizo tu ni baadhi ya hoja. Tunaangalia istilahi na tumeangalia istilahi ya kwanza imekuwa ni lugha. Pili, tuangalie misimu. Misimu ni nini? Misimu katika isimu jamii, msimu ni lugha ambayo inazungumzwa na kundi dogo la watu katika jamii, hasa huibua misamiati mipya kila uchao. Mfano neno kama vile chai. Chai liliibuka wakati fulani. Hivyo misimu ni maneno ambayo yanaibuka, na wakati mwingine msimu huo au ama simu hiyo inaweza endelea ama ife. Hivyo hiyo ndiyo misimu. Na vile vile tuna sababu za watu kutumia ile misimu ili kueleweka kwa haraka kwa sababu ya yale mazingira na kadhalika. Kisha tuna istilahi nyingine ambayo ni lahaja. Lahaja tunaambiwa kwamba ni vijilugha ambavyo huzalika kutokana na lugha moja kuu. Kwa mfano, lugha vile ya Kiswahili ina lahaja mbalimbali, ina lahaja ya Kipate, Kijomvu na kadhalika. Hivyo ni vile vijilugha vidogo vidogo ambavyo vinatokana na lugha moja kuu. Na utaangazia mwanafunzi kiundani, uangazie sababu za watu kutumia lahaja na vile vile manufaa ya lahaja. Mbona tutumie lahaja? Manufaa ya lahaja ni kama vile hutumiwa katika kukuza lugha na kupanua msamiati. Tuna baadhi ya misamiati ambayo hutumika katika lugha ya Kiswahili na ilitokana na zile lahaja. Vile vile hutumika katika kusanifisha lugha. Tunapokuwa na zile lahaja tutapata kusanifisha. Kusanifisha tutateua lugha moja kutokana na vile vijilugha. Vile vile hutumiwa katika kuongeza ladha katika lugha. Vile vile hutumiwa kuwakilisha historia ya lugha na kadhalika. Tuna istilahi nyingine ambayo imetumika katika isimu jamii ambayo ni lafudhi. Lafudhi katika kimombo wanaita accent. Lafudhi ni upekee ambao mtu anao katika kuzungumza lugha fulani. Ni matamshi ya mzungumzaji yanayojitokeza kutokana na athari za lugha yake ya kwanza, ule upekee ambao mtu anao. Hiyo ndiyo lafudhi. Sababu za lafudhi ni zipi? Moja ni kwa sababu za athari ya lugha ya mama au lugha ya kwanza. Ile lugha ya kwanza itafanya mtu atamke yale maneno jinsi anavyoyatamka kiupekee. Vile vile kuna sababu za athari ya lugha zingine ambazo zinamzunguka mzungumzaji. Yule ambaye amezungukwa na Kiingereza, lugha ya mama na lugha zile zingine zitamwathiri. Vile vile tuna sababu za kasoro fulani iliyo katika ala za matamshi. Iwapo meno ya mzungumzaji, iwapo ulimi wa mzungumzaji umeathirika kwa kiwango fulani, itachangia mtu kutamka yale maneno kwa njia ile ambayo anaitamkia. Hivyo hayo ndio mambo ambayo yafaa tuendelee kuangazia, na vile vile tuna dhana ya kuchanganya na kuhamisha. Kuchanganya na kuhamisha ndimi ni swala ambalo yafaa mwanafunzi ulijue. Tuna kuchanganya kisha tuna kuhamisha. Kuchanganya ni hali ya kutumia zaidi ya lugha moja katika mawasiliano, hususan katika sentensi moja. Ilhali kuhamisha ndimi ni kubadilisha mkondo wa mazungumzo kutoka lugha moja hadi nyingine, ambapo mzungumzaji au msemaji ana umilisi wa zaidi ya lugha mbili. Hivyo hapa atazungumza sentensi moja, akishamaliza ataingia kwa ile nyingine akitumia lugha tofauti. Kwa mfano akitumia lugha ya Kiingereza kisha abadilishe aingie katika lugha ya Kiswahili. Hivyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yafaa tuyaangazie. Utofauti lazima uwe pale. Vile vile utaulizwa kuelezea au kutoa sababu za kuchanganya au kuhamisha ndimi. Mbona mtu achanganye ama ahamishe ndimi? Pale tutaelezea sababu kadhaa kama vile kupungukiwa na msamiati wa kutumia. Hiyo ni sababu moja. Kujitambulisha na kundi fulani la watu. Iwapo unataka kujitambulisha na mtu ambaye anazungumza Kimombo, basi utaingiza maneno ya Kimombo katika mazungumzo yako ya Kiswahili. Pia tunakujihusisha na lugha ambayo inaonewa fahari, kwamba unaona kwa sababu lugha hii ni ya kifahari, sharti uzungumze, unapozungumza uitie katika mazungumzo yako. Pia tuna kutaka kufafanua dhana ili ueleweke vyema. Iwapo utaka ueleweke vyema, itabidi sasa utumie ile lugha ambayo wale watu watakuelewa kwa wepesi. Kisha tuna istilahi kadhaa ambazo vile vile tutaendelea kuziangazia katika sehemu hii. Hivyo tutaangazia mambo zaidi katika isimu jamii tunapoangalia yale ambayo yametahiniwa na yale ambayo huenda yakatahiniwa. Tumekuwa na dhana ya dhima ya lugha. Dhima ya lugha ni nafasi ambayo lugha imechukua katika jamii. Hivyo Kiswahili kimetumika katika jamii, lakini Kiswahili kimepewa dhima ama hadhi ya lugha. Hivyo yafaa mwanafunzi vilevile uangalie Kiswahili kama lugha ya taifa, Kiswahili kama lugha ya kimataifa na Kiswahili kama lugha ambayo inatumika katika mawasiliano. Na hivyo tutaangazia mambo hayo vilevile kiujumla, lakini kwa sasa tutaangazia zile istilahi kiukamilifu. Tukishamaliza zile istilahi ndipo tutakapopiga hatua ya kuangazia mada zingine katika isimu jamii. Kwa sasa tutapumzika, kisha tuendelee na sehemu hiyo ya isimu jamii kwa kuangazia mada ambazo zimetahiniwa na yale ambayo yafaa tuyazingatie kama wanafunzi na walimu katika isimu jamii. Shukran. Na karibu tena, tunaendelea na sehemu ya isimu jamii, na katika isimu jamii tutaangalia yale ambayo tumeangazia kwa kiufupi, na vilevile tutaangalia maelekezo ambayo tunahitaji katika kujibu maswali ya isimu jamii. Hivyo moja, tumesema kwamba sharti uelewe lugha ya Kiswahili ambayo imetumiwa kama lugha ya kitaifa na lugha rasmi na lugha ya kimataifa. Pili, mwanafunzi yafaa uelewe kwamba katika kujibu mambo haya, maswali haya, ni sharti utoe sentensi yako kiukamilifu. Iwapo pale pana haja ya kutoa mfano, basi itakuwa mufti kabisa. Na tuna hayo ambayo tumeangazia huja katika sehemu ya isimu jamii kama swali la kiinsha. Anakuulizia utoe hoja. Na mada zingine ambazo utaangazia katika sehemu hiyo ni chimbuko la Kiswahili. Katika chimbuko la Kiswahili mwanafunzi utaangazia nadharia za Kiswahili, nadharia kama vile Kiswahili kuwa lugha ya Kiarabu, wale ambao wanadai kwamba Kiswahili ni Kibantu, kisha tuna wale ambao wanadai kwamba Kiswahili ni lugha mseto. Hivyo mwanafunzi ni sharti upitie mambo hayo kiupana. Kisha pili, yafaa uangazie maenezi ya lugha ya Kiswahili. Maenezi ya lugha ya Kiswahili, angalia sababu zilizochangia kuenea kwa lugha ya Kiswahili wakati wa ukoloni, kabla ya ukoloni na baada ya ukoloni. Vilevile utaangazia changamoto ambazo zimekumba lugha ya Kiswahili wakati wa ukoloni, kabla ya ukoloni na baada ya ukoloni. Vilevile mwanafunzi utaangazia vyombo mbalimbali ambavyo vimetumika kueneza Kiswahili na jinsi ambavyo vimetumika kueneza Kiswahili. Kwa mfano vyombo vya habari, jinsi ambavyo vimetumika kueneza Kiswahili. Tutaangalia machapisho mbalimbali kama vile vitabu, magazeti na majarida, jinsi ambavyo vimetumika kueneza Kiswahili. Vilevile mwanafunzi utaangazia washikadau, serikali, wizara ya elimu, jinsi ambavyo hatua ambazo imechukua kueneza Kiswahili na kadhalika. Hivyo sehemu hiyo ya maswali ya insha ni sehemu kuu, na wakati mwingine utapata kwamba swali la kuhitaji utoe hoja kama 10 katika sehemu hiyo. Kisha sehemu yetu ya mwisho katika isimu jamii ni sehemu ya sajili au rejista. Katika sehemu hii ya sajili, mwanafunzi huwa unapewa kifungu fulani, kisha utakuwa unapewa swali la kubaini kuwa hii ni sajili ya aina gani. Utaulizwa kwamba baini sajili hii ama hii ni register ya aina gani au ni ya wapi. Hivyo hapa mwanafunzi yafaa ujue kwamba sajili zipo za aina mbili. Tunasajili katika mazingira ambayo ni rasmi, kisha tunasajili katika mazingira ambayo sio rasmi. Sajili katika mazingira rasmi, utaangalia yale ambayo yanafanyika katika mazingira, katika kimombo tutasema official settings, kama vile afisini, shuleni na kadhalika. Kisha tuna yale mazingira ambayo sio rasmi, kama vile sokoni, kama vile kituo cha mabasi na kadhalika. Hivyo mwanafunzi, swali la kwanza ni yafaa ubaini sajili hii ni ya wapi. Kisha unapojibu swali hilo, yafaa ujiulize, je, unajibu vipi? Yafaa iwapo amekupa kifungu, unapotoa kama ni sentensi, ni sajili ya hospitalini, unapoanza naye yako ni sharti iwe herufi kubwa, kisha utie kitone. Lakini iwapo unasema sajili ya hospitali, usitie kitone, anza kwa herufi ndogo.
Kisha swali la pili huuliza sifa. Baini au eleza sifa ambazo zimetokeza katika sajili hii. Mwanafunzi yafaa uangalie sifa ambazo umeziona pale. Tumeangazia mambo kama vile ya takriri, matumizi ya takriri ili kusisitiza ujumbe. Kisha utatia kitone na utatoa mfano. Mfano, utaweka mfano, utaanza ma yako kama herufi kubwa, kisha utatoa mfano katika kile kifungu ambacho umepewa. Iwapo amekuuliza utoe hoja katika kile kifungu ambacho umepewa. Lakini iwapo swali limesema kwamba kando na zile ambazo zimetokea kwenye kifungu, toa hoja zingine. Hivyo utamakinia kwamba ile ambayo hoja ambayo unaitoa isiwe inapatikana katika kile kifungu. Hivyo maswali ya sajili ni maswali ambayo huwa mepesi lakini yana mitego mingi. Sharti uanze kwa hoja, kisha utoe maelezo kwa nini hilo litumika, nini mbinu hiyo itumike. Kwa mfano takriri, kwa nini itumike, kisha utoe mfano. Hivyo ni sharti tuelewe jinsi ya kujibu maswali hayo kiukamilifu. Iwapo hautaweka mambo hayo kiukamilifu, basi hautapata alama. Kisha ni sharti uepuke na makosa ya sarufi na hijai. Hivyo kufikia pale tutafikia ukingo, kisha baadaye tutakuwa tunaendeleza sehemu hiyo kwa maswali na vile vile mambo mengine ambayo yanahusika na isimu jamii. Asante.